Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema, linda sana kinywa chako, linda sana kinywa chako. Yaani maneno yale yote ambayo unayatoa yalinde sana, yaani usitoe yale maneno ambayo ni siri ambayo itampa adui aweze kukurudisha Misri, kurudisha kwenye mateso mbalimbali. Kinywa ni mtego ambao adui huwa anamuinda kumnasa mwanadamu. Kwa sababu gani? Siri za Mungu zipo kwa wale wamchao. Ina maana shetani hawezi akamfuata akamuuliza Mungu au kumchunguza Mungu. Kwa sababu gani? Njia za Mungu hazichunguziki. Hivyo basi kitu ambacho anakifanya adui, yeye waga anamuinda yule ambaye anamcha Bwana. Tunasema kwamba neno la Mungu linasema siri za Mungu zipo kwa wale wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo pale ambapo unakuwa umepata siri, ina maana siri zinakuja kwako. Pale ambapo utatoa siri, ina maana adui anapata hapo. Ndio wanasema kwamba pale ambapo unakuwa unaota ndoto au unapokuwa ukiona maono, usipende sana kuongea ongea ovyo, inatakiwa ukae na hizo siri, kwa sababu mtu wa Mungu anakuwa ni wakili wa Mungu, ina maana anakuwa ni msiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo kinywa kimefanya watu wengi kufikia pabaya. Kinywa kimarudisha watu wengi sana nyuma. Kinywa. Hivyo ukimya ndio unaofanya mtu kufikia malengo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunakumbuka kwamba hata Adam na Hawa shetani aliwashinda kwa sababu moja, kinywa. Kinywa, usiri ulikosekana kwa Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Tena tutaenda kuangalia ni namna gani adui anatumia kinywa cha mwanadamu mwenyewe kumteka mwanadamu. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, kinasema kwamba basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hapa tunaangalia adui aliuliza swali dogo, lakini Hawa akafumbuka maneno mengi. Kitu ambacho alikisema shetani, alimuuliza Hawa akasema hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Yaani miti yote ya bustani. Ina maana shetani alikuwa hana uhakika. Ina maana Hawa akamwambia miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Ina maana tayari pale akawa ameshajenga kitu adui katika ufahamu wake, akasema kwamba hakika hamtakufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaogopa mtafanana naye. Hivyo adui anamnasa mtu kupitia ufahamu wake. Na maana pale ambapo unaendelea kumpa nafasi adui, ndio hiyo nafasi ambayo anatumia kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tunasema kinywa ni mtego kwa yale yaliyofichwa kwa mwanadamu. Kinywa ni mtego kwa yale ambayo yamekwisha kufichwa kwa mwanadamu. Ina maana ukimya wako ndio utakaosababisha wewe ufike mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tumeangalia kinywa kilivyo ni mtego kwa mwanadamu. Kinywa kimeharibu ndoa nyingi. Kinywa kimeharibu biashara nyingi. Kinywa kimeharibu biashara za watu mbalimbali. Kinywa kimeleta chuki mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna wale watu ambao ndoa zao zilianza kupitia changamoto mbalimbali, lakini walivyotoka wakaanza kuhadisia watu mbalimbali, kwa sababu shetani hapendi ndoa, na hao watu wakawa na wivu na hiyo ndoa. Ina maana ushauri ambao aliutoa ni kinyume na vile matakwa ya Mungu ambavyo yanataka. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo wengi waliachana, migogoro iliendelea kuwa mikubwa kwa sababu siri hakuna. Upate kujua ndoa ni ya Mungu na si mwanadamu. Hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua namna ya kuchunga ndoa. Kuna wale watu ambao katika biashara zao hawakuwa wakimya katika kuendelea kufanya biashara zao. Ina maana kuna mambo ambayo walikuwa wanayatoa katika biashara. Kila mtu ana njia zake za kufanya biashara, wengine wanatumia nguvu za giza. Hivyo anaweza akaja akataka kupata njia mbalimbali. Wewe unajua kabisa huyu ni mtu wa Mungu, kumbe ni mtu ambaye anataka kuharibu biashara, anaitafuta njia. Pale ambapo utakuwa umeshaachia mdomo wako, hapo ndio biashara itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tunaangalia kazi mbalimbali kazi za watu mbalimbali zimekuwa na migogoro na nyingine zimeharibika kwa sababu ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Tena tumeangalia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakichongeana katika kazi mbalimbali, kuonekana wao ndio wanafaa ili waweze kupata fursa mbalimbali, hivyo wakajikuta wameharibia watu wengine katika kinywa. Hivyo wale wote ambao walikwisha kuharibiwa, ina maana ilipelekea chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo maneno ya kinywa yakishindwa kutumika vizuri yanaleta uharibifu. Tunaangalia kinywa ndio kitu cha kwanza ambacho kilileta uharibifu pale ambapo Adam na Hawa walikwisha kuasi. Mpaka leo hii shida zote ni kwa sababu ya wao. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2 kinasema kwamba basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tena kitabu kinasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Ina maana adui ametega. Pale ambapo unapata siri na kuweza kuitoa, ina maana pale ndipo siri inakamatwa. Kinasema kwamba umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, yaani kwamba umetegwa na pia umekamatwa. Ina maana pale ambapo adui ameweka mtego, ina maana moja kwa moja ulifika ukanaswa kupitia maneno yako. Hivyo chunga sana unapopewa siri na Mungu kupitia maono au ndoto, kwa sababu yatatimia pale ambapo utakuwa umeweka siri, kwa sababu siri za Mungu zipo kwa wale wamchao. Hivyo kama unamcha Bwana, jua kabisa shetani anawinda aweze kuzipata siri ili aweze kukukwamisha au kukurudisha nyuma. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi za kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.